Atazidi kuwa mwaminifu, ni kwa sababu yeye ni yeye aliahidi kwamba hatatuacha na atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari, yaani mpaka mwisho wa safari hii ambayo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope, sikia ukiwa na amani, manake wewe ni mteule. Na ningependa kuzungumza na watu wa maeneo haya, nanyi mukatege sikio, kwa sababu huenda hujamjua Yesu, na hata kama unamjua Yesu pia kuna ujumbe siku ya leo kwa sababu yako. Maanake kama vile umesikia, tumetumwa maeneo haya na sio mwingine ametutuma, ni Mungu ambaye huwezi ukamficha siri zako. Haleluya.
Amen.
Amen. Watu wa maeneo haya, ningependa tu mahali ulipo uweze kutega sikio ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Amen. Nitaomba kwa ajili ya neno hili. Baba mkuu, uliumba vyote mfalme, wanyama wa porini, wanyama wa baharini, ndege wa angani, na sisi Bwana ni kazi ya mikono yako mfalme. Wewe ndiye Mungu wastahili heshima zote, utukufu na kuabudiwa milele. Baba yangu Jehova, ninakusihi katika jina la mwanao Yesu Kristo, ukapate Bwana kuneemesha mioyo yote iliyo katika maeneo haya, mioyo itakaosikia neno lako Jehova Mungu, kama vile Bwana umesema neno lako alirudi bure. Jehova, wacha neno lako Bwana likapate kuumba maisha yao upya. Baba yangu, Baba, katume Roho wako Mtakatifu katika kila mmoja aliye hai katika maeneo haya, maana neno lako linaleta uponyaji, neno lako linaleta uzima wa milele, neno lako linaleta umoja na upendo katika jamii. Baba yangu, ninaomba Baba ukanitumie kama chombo Baba, ili neno lako likajenge mahali pamebomolewa na shetani. Baba, umemwambia Yeremia neno lako ni kama nyundo. Baba, tumekuja kubomoa mijengo yote ya shetani kupitia neno hili Baba. Nawe Baba nakusihi ukapate kujenga tena katika neno lako Bwana, kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Baba, ninaomba na takuamini. Amen, amen. Pigia Yesu makofi, makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Watu wa maeneo ni Muyoko ama tuko Mombi? Watu wa Mombi, nimewasalimia katika jina la Yesu. Popote ulipo, ukiendelea na biashara yako, ukiendelea kutengeneza chakula yako ya jioni, ninaomba tu uwe na sikio la kusikia ujumbe huu wa Bwana. Maanake sisi ni wanadamu tu, na kama vile unaona nyasi hii, unaona sasa imegeuza kala, imekuwa na rangi ya green, inaonekana inasikia vizuri kwa sababu kuna maji katika ardhini. Biblia inasema nasi wanadamu ni kama nyasi, kwa sababu hii nyasi kuna wakati inafika inakuwa vumbi tu. Nasi tunafananishwa na hii nyasi, na heri yule aliye hai, kwa sababu yule aliye na uhai huu ako na nafasi kubwa tena nzuri ya kutoonja mauti ya pili. Yule aliye hai siku ya leo, dakika ya saa 12 ya sasa, nataka nikwambie jambo moja na la muhimu zaidi, kwamba uko na nafasi nzuri ya kutoonja mauti ya pili. Manake watu wengi wamedanganyika kwamba pale kaburini watu wanarushiwa mchanga wakiwa kwa sanduku. Sitawaita watu, niwaite maiti. Mahali unaona maiti anarushiwa mchanga akiwa katika futi 6, wengi wanadanganyika pale ndio mwisho. Lakini mpendwa, nimekuja kwako nikutahadharishe, wakati huko hai, uwe wewe ni mlevi, uwe wewe ni msherati, uwe wewe ni muuaji, ni mpiga ngeta watu usiku, ninakwambia kuna nafasi yako imebaki, maana Yesu anakuhitaji. Kabla hujaenda pale mavumbini, Yesu anakuhitaji haraka iwezekanavyo, ili aweze kuokoa moyo wako usije ukaangamia katika mauti ambayo inaitwa katika maandiko ya Ufunuo mauti ya pili. Na mauti ya pili ni kuangamia katika moto wa milele na milele.
Amen.
Sasa ningependa tukasikize neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana, fungua nami katika mahali ulipo, tusikie yale Yesu mwana wa Mungu anataka kuzungumza nasi jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Na nitasoma. Biblia inasema hivi: baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu.
Aha.
Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa na baraza 5 zenye matao. Humo barazani mlikuwa na mgonjwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Walikuwa wakingojea maji yatibuliwe, maana mara kwa mara malaika alishuka majini katika nyakati fulani na kuyatibua. Mtu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliokuwa nao. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomuona huyo mtu amelala. Sorry. Tarudia. Mtu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliokuwa nao. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomuona huyo mtu amelala napo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Muda mrefu. Naye alipomuona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, Wataka kupona? Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine unitangulia. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Shangilia Yesu kwa makofi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati huu ni wakati ningependa hata wewe uliye hapa usikie mambo haya. Ni kwa sababu tunaishi majira mengine. Nimesikia mwombaji akiomba hapa, akaombea hata wale wanafanya kazi ambazo sio halali. Wengine sijui kama mnawakumbuka, manake katika manyumba hii mnayoyaona kuna ofisi za waganga, kuna ofisi za waganga, kuna ofisi za ufalme wa giza. Na ndio ningependa siku ya leo usikilize na masikio yako, wewe ambao umeweka matumaini yako kwa wanadamu, wewe ambaye umeweka matumaini yako kwa watu. Manake wakati huu huyu mgonjwa alikuwa amekaa pale katika ile bwawa akingojea kuona kama kuna mtu atakayemsaidia apate kuingia katika ile bwawa wakati malaika atakapoitibua lile bwawa. Lakini akingojea, badala wamulete katika ile bwawa, walikuwa wanamuondoa, yaani hakuwa na nafasi ya kuweza kuingia pale kupata uponyaji uliokuwa unapatikana kwa muda fulani baada ya malaika wa Mungu kuja na kutibua lile bwawa. Ningependa nikuambie siku ya leo, mpendwa ndugu yangu, dada yangu, kwamba kuna Yesu ambaye anapita katika shida ambayo uko nayo. Nimekuja nikuambie uondoe tegemeo lako katika wanadamu wa dunia hii, uondoe tegemeo lako katika serikali, uondoe tegemeo lako katika daktari, uondoe tegemeo lako katika madawa, uondoe tegemeo lako katika wazazi, kwa sababu wengine wanasema wazazi, baba, hanko, ndugu yangu ako na pesa, niko na daktari mkubwa anakaa huko India, ako na ofisi Germany, mwingine anafanya kwa serikali, sitaogopa. Nimesikia kuna ndawa imekuja, watu wanandungwa hata bila kuvaa maski. My friend, my friend, nataka usikie kwamba vya ulimwengu huu ni dhaifu. Vya ulimwengu huu havitasaidia yoyote. Usaidizi wa kifedha hautakusaidia. Nataka nikwambie kuna Yesu. Kuna Yesu sasa anapita katika maeneo haya, ingawa hatumuoni kwa macho. Na ndio maana sauti hii inakuita uje usikie kwa Yesu, uje uguswe na Yesu, uje usikie neno la Yesu, maana neno la Yesu linaleta uponyaji katika maisha ya yeyote atakayeamini. Neno la Mungu linaleta amani katika ndoa zetu. Neno la Mungu linaleta amani katika taifa. Neno la Mungu linaleta amani katika biashara yako. Ningependa uelewe ya kwamba
Biblia katika kitabu cha Waebrania wa kwanza inasema siku za kitambo Mungu alikuwa ananena kupitia njia ya manabii, Mungu alikuwa ananena kupitia njia ya malaika, lakini sasa ananena kupitia mwanaye Yesu Kristo. Na ndio nataka ujue siku ya leo, wachane na kwenda kudanganywa ukiambiwa kuna nabii pale anaona shida zako. Nataka nikwambie kuna mtu anangoja kwenda kupatiwa maji ya kunywa ili apone. Nataka nikwambie Yesu Kristo ni mkuu kuliko malaika, wacha hata manabii. Yesu Kristo ni mkuu kuliko hata malaika. Na ndio nataka nikwambie siku ya leo, wale waliokuwa katika bwawa la Bethsaida walikuwa wanangoja malaika, wakati malaika atakapopita ili wakaingie pale wakapate uponyaji. Nami nimekuja nikwambie kuna Yesu anapita katika imani.
Oh yes.
Utakapomkubali katika imani, atapita katika shida zako, atapita katika mawazo uliyo nayo, atapita katika hiyo duka yako, atapita katika huyo mume wako, atapita katika huyo mke wako.
Oh, hallelujah. Ndio.
Ninataka nikwambie kuna Yesu anapita dakika ya sasa.
Yes. Ndio.
Amini na ujitokeze, usiogope kuambiwa kwamba umefilisika, usiogope kuambiwa wewe ni masikini.
Oh yes. Oh yes.
Nataka nikwambie hakuna aliye na utajiri kama yule aliye na Yesu. Jina la Yesu libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Nafurahia neno la Bwana, maanake Mungu amemtawaza akamwinua kuhani aliye juu ya makuhani wote, na huyo ndio tunatangaza siku ya leo, ambaye ndiye analeta uzima, ambaye ndiye analeta amani, ambaye ndiye anaweza kuongoa ulimwengu huu, ulimwengu ambao unaomboleza sasa kwa ajili ya dhambi ambazo watu wanashangilia wakiona kana kwamba ni sifa sana.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati mwingine anaona nikikosa kwenda pale kwa Mugoka nitaambiwa nimefilisika, nitaambiwa mimi ni sio janja. Nataka nikwambie wajanja waliisha.
Yes.
Nataka nikwambie kwa Yesu ndiko kuna hekima inapita huo ujanja. Unaona ya kwamba ukienda pale utakuwa shujaa.
Amen.
Nataka nikwambie usikilize moyo wako, manake unapita kama nyasi, vile nyasi inapita hivyo ndivyo mwili huu unapita. Usije ukadanganywa na kiu ya mwili, usije ukadanganywa na tamaa ya mwili, ni kwa sababu mwili utanyauka kama nyasi na moyo hautakufa milele. Nataka nikwambie njia ni mbili.